Ukikutana na jitu lolote, si mtumishi anasema hakuna haja ya kuwa na baba wa kiroho duniani. Huyu alishakufa kiroho muda mrefu. Ili Mungu akuinue lazima wewe unyenyekee, hata uwe mkubwa vipi. Yesu ni Mungu, lakini ilibidi apite kwenye mkono wa Yohana kuweza kuwa ordained na huduma ili Mungu. Na Yesu alikuwa mkubwa. Yohana alipomwona akasema no, sipaswi hata kuvivua kamba za viatu vyako. Manake Yohana aliona ukuu uliomo ndani ya Yesu, lakini Yesu akasema no, imekupasa ufanye hivi kutimiza yale yaliyoandikwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukakaa chini ya baba yako wa kiroho na ukawa una neema kubwa kuliko yeye, lakini hiyo isikufanye ukaona yeye sio kitu. Mimi nimeshajifunza na nimeikataa kwenye maisha yangu. Ndio maana hata jana kulikuwa mkesha, nimeenda mimi ni nahubiri, watu wananiona ni mhubiri, lakini nikienda pale nanyenyekea, tunaimba, tunacheza, tumespendi muda. Unafikiria roho yake ikifly, mimi napata nini? Roho yake inapofly, kuna vitu watu wanaweza wasivione kwa macho ya damu na nyama, lakini vinafunguka. Kwa hiyo kanuni ya kuinuliwa ni kushuka sana. Ukitaka uinuliwe kwenye madhabahu hii, shuka sana. Gorofa lenye magorofa sita au saba kwenda juu limechimbwa sana kwenda chini. Huwezi ukajenga gorofa lenye magorofa 12 alafu eti chini ukaweka msingi kama huu, linaanguka kesho. Kwa hiyo ili upande juu sana, lazima chini ushuke sana.